Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimeshamwita Mheshimiwa Zacharia Issaay, atafuatiwa na Mheshimiwa Nuru Awadh Bafadhil. Mheshimiwa Saif Gulamali ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Spika. Kwanza nichukue nafasi hii kuungana na wabunge wenzangu wote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa majaliwa yake kwetu sote kwa miaka 5 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, ametujalia, amejalia nchi yetu mafanikio makubwa. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru kama maombi yetu ya kila siku. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nichukue nafasi hii pia kuungana na Watanzania wote, viongozi mbalimbali, kuiombea taifa letu kwa janga hili la corona. Mheshimiwa Naibu wa Spika, ugonjwa huu ni tishio kwa dunia, ni tishio kwetu sote na tuna kila sababu ya kuungana ili kuweza kuiombea taifa letu. Mwenyezi Mungu ana namna mbalimbali ya kutukumbusha. Ni imani yangu hili ni kumbusho kutoka kwake, na kila mmoja wetu anayo nafasi kwa namna mbalimbali kumkumbuka Mungu, kumrudia Mungu, lakini pia kuwa na kauli ya pamoja ya kuiombea taifa letu na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu wa Spika, rai yangu kwa janga la corona ni kuwataka wadau mbalimbali kuendelea kutoa elimu kama sisi viongozi na vyombo mbalimbali, lakini pia serikali kuchukua jukumu la kupata vifaa kwa ngazi ya hospitali za kanda na hospitali za mikoa ili tuweze kukabiliana na janga hili. Mheshimiwa Naibu wa Spika, chukue nafasi hii pia kwa kuwa ni bunge letu la mwisho na mkutano wa mwisho. Kwanza kabisa, kwa namna ya pekee sana tuwaombee Watanzania wote waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu ametuacha sisi, amewaita ndugu zetu. Anayo nafasi ya pekee sana ya kututaka sisi tujirudi na tujitazame kwa matatizo haya na majanga yanayotokea. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tuwaombee ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, wakiwemo viongozi mbalimbali wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wenzetu. Mungu aendelee kuwapokea na kuwarehemu katika nafasi yake kama muumba wetu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa niaba ya Watanzania wote, Wanambulu kwa ujumla, na kila mmoja wetu kwa jinsi alivyoongoza taifa hili. Nchi yetu ni hakika imepata nafasi kubwa sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Niwatake Watanzania tukubaliane kusiwe na uchaguzi wa Mheshimiwa Rais. Uchaguzi.
Mheshimiwa Zacharia Issaay, uhame kwenye hiyo sehemu, mic yako imezima. Wataalamu mlioko huko mpeni mojawapo ya maiki zinazotembea ili kuepusha matumizi ya maiki moja kwa wabunge wawili. Kwa hiyo mchango wako wa hapo mwisho ulipoishia neno uchaguzi haujasikika. Kwa hiyo uanzie kuzungumza hapo ili taarifa rasmi za bunge zikae vizuri. Mheshimiwa Zacharia Issaay.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimesema kila Mtanzania anakiri kuwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa sana, na makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wote na waandamizi na wabunge wote wametimiza wajibu wao na taifa limepata hatua kubwa ya maendeleo. Tungepaswa kusema kwamba Mheshimiwa Rais wala hana sababu ya kuchaguliwa tena. Tuendelee kuwa na Rais John Pombe Magufuli kwa miaka 5 ijayo. Wangu na ninayazungumza hapa nikiwa waziwazi kwa sababu ya kazi nyingi zilizofanyika, mfano wa wazi huko jimbo la Mbulu mji.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu wa Spika,
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Zacharia Issaay, kwa taarifa huko nimeshindwa kujua ni Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kumpa taarifa kwamba katiba yetu iko wazi. Inasema kwamba rais atachaguliwa kila baada ya miaka 5, na kwa maana hiyo mheshimiwa huyu anataka kutuambia kwamba tuvunje katiba.
Nikawa nampa tu taarifa kwamba jambo hilo haliwezekaniki kwa sababu liko kikatiba.
Mheshimiwa Zakaria Issa, umeipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu wa Spika, ujumbe umeshafika, wenye akili wamesikia na nakubaliana na kwamba hakutakuwa na uchaguzi kwa imani yangu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nisipoteze muda, naomba nilindie muda wangu. Jambo la kwanza kabisa nitakalopenda kusema, ninampongeza Mheshimiwa Ndalichako na naibu waziri na viongozi wengine wote. Naomba yafuatayo yaweze kuzingatiwa. Tuboreshe elimu bila malipo, kwa kuwa nchi yetu sasa tumepata mafanikio makubwa kwenye elimu bila malipo, basi kunahitajika miundombinu na walimu. Lakini pia tuboreshe majengo mbalimbali ya shule yakiwemo yale ambayo yanachukua nafasi kwa walimu kama nyumba za walimu na madarasa, kwa sababu uandikishaji umekuwa mkubwa na kwa hivyo utahitaji walimu wengi na mchango mkubwa utatakiwa. Jambo lingine ninalopenda kuzungumza ni kwamba katika ukarabati wa shule kongwe kuna shule takriban 5 katika halmashauri ya mji wa Mbulu zimejengwa kati ya mwaka 1910 mpaka 1922, hususan shule za msingi. Tunaomba shule hizo ziratibiwe ili ziingizwe kwenye utaratibu wa ukarabati wa shule kongwe nchini ili kujenga mazingira mazuri ya utoaji wa elimu katika taifa letu na halmashauri ya mji wa Mbulu. Jambo jingine ninalopenda kusema ni kwamba katika halmashauri ya mji wa Mbulu tulijenga madarasa ya kompyuta, madarasa 14, hadi sasa 6 hazijapata vifaa kwa maana ya kompyuta. Kwa hiyo tunaiomba serikali itume wataalamu ili tupatie kompyuta kwa ajili ya zile shule na shule zingine nchini kwa ajili ya kuboresha mifumo ya TEHAMA kwenye shule zetu za sekondari na shule za msingi kwa ajili ya mahitaji ya wakati wa sasa. Mheshimiwa Naibu wa Spika, mengi yamefanyika na serikali ya awamu ya 5. Kila mmoja anapobishia hapa ni ubishani wa utashi wa kisiasa, lakini yote yanaonekana mbele ya Watanzania na mbele ya wapenda maendeleo. Niitake serikali ya awamu ya 5 na nimwombe Mwenyezi Mungu aweze kuwarudisha tena viongozi hawa katika madaraka yao, wakiwemo Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri wote, kwa sababu wametembea nchi nzima na Mbulu wameitendea haki nafasi yao katika kutatua changamoto za wananchi kwa kila sekta. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki taifa letu, tuendelee kuwa wamoja, na Mungu Mwenyezi aiepushe janga hili la korona Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Naunga hoja mkono kwa 100%. Nashukuru Mheshimiwa Naibu wa Spika kwa muda huu niliopewa. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Nuru Awadh Bafadhil atafuatiwa na Mheshimiwa Saif Gulamali. Mheshimiwa Esther Michael Masi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kunipa pumzi hizi ambazo zimeniwezesha mpaka leo niko katika bunge hili na ninaendelea vizuri. Lakini vile vile napenda kutoa pole kutokana na msiba wa katibu mkuu wetu Mheshimiwa Halifa Suleiman Halifa. Pole nyingi zimfikie mwenyekiti wetu, wanachama wetu pamoja na familia ya marehemu. Hatuna cha kusema ila tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pia vile vile napenda kutoa pole kwa familia ya Mama Lwakatare ambaye naye amekwisha tangulia mbele ya haki. Tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile napenda kushukuru taifa kwa juhudi zake zilizofanya kutokana na janga hili lililotufikia la korona. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi yale tunayopewa na maelekezo ya wataalamu tuyafuate. Lakini pia tumeshaambiwa kuna dawa za mitishamba, tutumie majua wale kujifukiza, tusiwe tutajifukiza wakati tukienda kwenye waganga wa kienyeji tukaenda omba mambo ya kiibilisi, lakini tujifukize ili tuweze kuepukana na gonjwa hili hatari la korona. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuzungumzia kuhusu suala zima la mitaala. Sasa hivi katika shule za msingi kuna mtaala wa somo la ujasiriamali. Kwa kweli somo la ujasiriamali ni zuri na linamwandaa vizuri mwanafunzi Ndipo atakapomaliza elimu yake aidha ya msingi, ya sekondari au na kuendelea. Lakini tatizo linakuja katika hilo somo la ujasiriamali, utakuta kwa shule za msingi walimu hawana mwongozo, na huwezi kufundisha bila ya kuwa na mwongozo. Kwa hiyo tunaiomba wizara ihakikishe kuwa inatoa mwongozo kwa ajili ya somo hili la ujasiriamali. Vile vile vitendea kazi hakuna. Kwa mfano, mwanafunzi anatakiwa labda ajifundishe kushona, kutunga leso, lakini mwalimu hana kitambaa, hana uzi, hana sindano. Je, mwalimu huyo atalifundishaje somo hilo? Ina maana masomo yanafundishwa nadharia tu, lakini sio vitendo. Kwa hiyo tunaiomba serikali ihakikishe tunapotoa mitaala ya masomo mapya kuwepo na miongozo ambayo itaweza kutusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la vitabu. Katika bunge lililopita tulipata taarifa au tulisoma au tulichangia vile vile kuhusu vitabu ambavyo vilikuwa havifai kwa ajili ya wanafunzi kusomea. Vitabu vile vikaambiwa visitumike tena madarasani. Lakini cha kushangaza, vitabu hivyo hivyo sasa hivi vinatumika shuleni kama vitabu vya ziada. Sasa napenda kuiuliza wizara, je, hivyo vitabu vimeshatolewa hayo makosa mpaka vikawe vitabu vya ziada? Si wanafunzi bila shaka vile vile pia watakuwa wanajifunza vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tunaiomba wizara ihakikishe kuwa kama ilivyosema vitabu hivyo havifai, basi vile havifai na visiwepo kama vitabu vya ziada, kwa sababu mwanafunzi anapotumia kitabu cha ziada ana material anayopata ili ziweze kumsaidia. Lakini vile vile katika uandaaji huo wa vitabu, wakati vitabu vilipokuwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.